za wananchi wa Kenya.
Na mtazamaji, baadhi ya madaktari walio na uzoefu wa hali ya juu hapa nchini wameitaka serikali kuwekeza katika kuwafunza madaktari wake na kukoma kuomba huduma za madaktari wa kimataifa. Mtazamaji, madaktari hao kama anavyoripoti Nicholas Wambua wametilia doa ununuzi wa mashine za matibabu kwa kaunti wakati ambapo hakuna madaktari wa kuzitumia mashine hizo.
Mapema mwakani, serikali kuu kwa ushirikiano na serikali za kaunti walikubaliana kuwaleta madaktari kutoka nje, hususan kutoka Cuba, angalau kuimarisha hali ya afya nchini. Licha ya pingamizi, madaktari 100 wakaja na kuanza kazi rasmi katika hospitali za kaunti. Ni hatua hiyo ya serikali ambayo imechochea madaktari kutoa wito kwamba serikali iwekeze katika kuwapa mafunzo madaktari wake.
Short-sighted approach to think that you will import doctors to run your healthcare. Never. It will never work. It has never worked in any country in the world. You train your people.
Hata hivyo, wametilia doa hatua ya serikali kuwekeza kwenye vifaa vya bei ghali hospitalini wakati wanakosekana madaktari wa kuvitumia vifaa hivyo.
Advice was given that get people trained in those specialist areas and then buy equipment for them. So let's not do things the other way around. Eh? Create hunger for the equipment.
Mojawapo ya tatizo katika hospitali za kaunti ni kuwa serikali kuu haikuzingatia kuwaelimisha madaktari kutumia vifaa hivyo na kulazimika kuomba huduma za madaktari kutoka mataifa ya kigeni.
We have the will, the knowledge, the skills in this country, and surely we need to ask the government to give us more resources to be able to do the diagnostics and treat our patients here.
If we take that approach, we shall return the Cuban doctors home, and our own specialists will feel at home, and they will work very hard and train more and more and more people.
Sasa wanatoa changamoto kwa serikali kuwaita madaktari wake walioko mataifa ya kigeni kurejea hapa nchini na kuwafunza wenzao waliojifunza huko nje, iwapo serikali inatilia maanani suala hili la afya ya Wakenya. Walikuwa wakizungumza katika hafla ya kufuzu kwa Echo for Life ambapo madaktari hao walitoka katika hospitali mbalimbali za kaunti 40.